Makamu wa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia amewaagiza waamuzi wenye beji kutoka Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu FIFA, kadhalika waamuzi waandamizi waliohitimu kozi hiyo leo Julai 29 kutokuwa wachoyo wa kutoa elimu waliopata kwa wenzao wa madaraja ya kwanza, ya pili na ya tatu. Karia amesema hayo wakati akifunga kozi hiyo na kugawa vyeti kutoka FIFA kwa wahitimu 48, ambapo amesema kozi hiyo ilichukua takriban siku 5 kwa mafunzo hayo ambayo yamehusisha kusoma baadhi ya marekebisho kwa msimu wa 2016-2017. Hivyo waamuzi waliopata kozi hiyo wanapaswa kutoa elimu hiyo kwa wengine.
Alivyokaa na nyinyi kwa siku 5 ameona mna uwezo kabisa wa kuweza kufikia malengo, na anataka idadi ya waamuzi wanaowakilisha kwenye mashindano ya CAF wawe wengi zaidi kutoka Tanzania, na hilo naamini linawezekana. Linawezekana kama na nyinyi mtaamua kwamba linawezekana. Msipoamua, mkiamua kutuvurugia, na sisi huku tutawashughulikia, lakini pia tutakuwa tumeiharibu mpira wetu wa Tanzania.
To start, and I'm sure they're not going to disappoint you. I also asked them, and they promised me that they're going to work very hard, because I told them there's about time that we start seeing referees at CAF level. We need them on that elite. So, but I'm pretty sure that soon we'll have referees there.
Kuna umuhimu mkubwa sana baada ya semina hii ya kozi hii, waamuzi waweze kupata nafasi ya kupitia zile sheria vizuri, lakini pia na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya Vodacom, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, watakiwe na wao kupata semina za namna hii, kwa sababu mabadiliko makubwa ya sheria hizi kama hawatozifahamu litakuwa ni tatizo katika uchezeshaji.
Tofauti ni mkubwa kwa sababu unakuta kuna sehemu ambayo labda ilikuwa mwanzoni before iliyokuwepo ilikuwa ni yellow card, kwa sasa imebadilika imekuwa red card, na sehemu yenye red card imebadilika kuwa yellow card. Kwa hiyo ni mabadiliko makubwa sana.
Kwa hiyo ni tunahitaji, tumejifunza siku 5, lakini tunatakiwa tuzisome zaidi. Ukiangalia kitabu kipya cha sheria kina peji 207 tofauti na kitabu cha awali ambacho kilikuwa kina kurasa 100.
Na mtazamaji, hao ni wakufunzi ambao wamekabidhiwa beji za FIFA. Timu iliyokuwa